Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo linalohusiana na vigawo KKS, vigawe pamoja na KDS. Sasa tuanze na vigawo. Vigawo ni namba ambazo zinagawanywa na namba fulani bila baki. Mfano, taja vigawo vya sita. Vigawo vya sita maana yake ni zile namba ambazo zinaweza zikagawanywa kwa sita bila kubaki chochote. Namba hizo ni 1, ni 2, ni 3, ni 6. Katika kutaja hapa hatujatajamo 5 wala hatujataja 4, japokuwa hizi namba zinagawanywa kwa sita. Hii ni kwa sababu ukichukua sita ukigawanya kwa 4 ni mara moja na kubaki 2. Ukichukua sita ukigawanya kwa 5 ni mara moja na kubaki 1. Kwa hiyo hizi namba tutaziweka kwa sababu zinabaki. Yaani ukigawanya kuna namba inabaki. Kwa hiyo vigawo natakiwa tutaje namba ambazo ukigawanya, ukichukua sita ukigawanya kwa hizo namba inatakiwa usibakize chochote. Na hizo namba ni kama tulivyotaja kwamba 1, 2, 3 na 6, hizi ndo vigawo vya sita. Mfano mwingine, tafuta vigawo vyote vya 45. Vigawo vya 45, namna ya kufanya, njia nzuri ni kuchukua kwamba unachukua ili uweze kupata namba ambazo zinagawanywa kwa 45 bila baki. Unaweza ukafanya namna hii. Chukua namba mbili ambazo ukizidisha zao unapata 45. Namba mbili ambazo zao ukizidisha unapata 45. Mojawapo ni 1 mara 45 ambapo utakuja kupata 45. Nyingine ni 3 mara 15. Nyingine ni 5 mara 9. Kwa hiyo namba ambazo ni vigawo vya 45 ni 1, 3, 5, 9, 15, 45. Kwa hiyo ukiwa umepewa namba ambayo ni kubwa kidogo, ili upate vigawo vyake kwa urahisi, chukua namba mbili ambazo ukizidisha zao unapata hiyo namba ambayo umepewa kwamba uitafutie vigawo. Aha. Mfano mwingine ni tafuta vigawo vyote vya 36. Vigawo vya 36 unafanya namna hii. Unachukua namba mbili ambazo ukizidisha zao unapata 36. Hapa ni 1 mara 36, hapo utapata 36, 2 mara 18. Namba nyingine ni 3 mara 12. Namba nyingine ni 4 mara 9. Namba nyingine ni 6 mara 6. Ambapo sasa vigawo vya 36 ni 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 na 36. Hivi ndio vigawo vya 36. Hizi ndo namba ambazo zinaweza zikagawanywa na 36 bila baki. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Kuna zoezi hapa ulifanye, alafu tuendelee na kitu kingine ambacho kinaitwa KKS. KKS ni kirefu cha neno kigawo kikubwa cha shirika. Nini maana ya kigawo kikubwa cha shirika? Kigawo kikubwa cha shirika ni kigawo kikubwa kabisa katika namba mbili au zaidi. Yaani ni vile vigawo ukiwa unatafuta kigawo kikubwa cha shirika unakuwa umepewa namba mbili kwamba usitafutie kigawo kikubwa cha shirika. Umepewa namba mbili alafu unatafuta vigawo vyake. Ukishatafuta vigawo vyake vya kila namba, unaangalia vigawo ambavyo vinapatikana Kwenye hizo namba sehemu zote ambavyo viko ni vya shirika vinapatikana maeneo yote. Halafu unaangalia kile kikubwa zaidi. Ngoja tuje tuone hapo chini, tuendelee tuone tutafanyaje. Mfano hapa umepewa swali nasema kwamba tafuta KKS cha 30 na 42. Umepewa swali la namna hii, namna ya kufanya unaandika vigawo vya 30 ambavyo ni vigawo vya 30 ni 1, 2, 3, 5, 6, 15 na 30. Haya, vigawo vya 42, yani namba ambazo zinaweza zikagawiwa 42 bila baki ni 1, ni 2, ni 3, ni 6, ni 7, ni 14, ni 21 na 42. Haya, vigawo vya shirika ni vipi? Vigawo vya shirika yani ni zile ambazo zinapatikana kwenye vigawo vya 30 na vya 42. Kwa ambazo zinapatikana kote kote huku na huku ni zipi? Vigawo vya shirika namba ambazo zinapatikana kote kote, hapo naona kwamba hapa kuna moja na huku kuna moja. Maana kuna ni moja, huku kuna mbili na huku kuna mbili ni mbili, kuna tatu na huku kuna tatu ni tatu, huku kuna sita na huku kuna sita, ni sita. Namba nyingine ambayo inapatikana kote kote haipo, kwa hiyo ni hizo. Kwa hiyo vigawo vya shirika ni hivyo hapo. Hivi ndio vigawo vya shirika. Vya shirika ni hivi. Sasa tutafute kigawo kikubwa cha shirika ambayo namba ambayo ni kubwa kati ya hivyo vigawo vya shirika. KKS ni 6. Kwa hiyo na kigawo kikubwa cha shirika ni 6, ambayo sasa KKS kwa hiyo ni 6. Tuko tumemaliza hapo. Sasa kuna njia nyingine ya kutafuta KKS kwa njia ya kugawanya namba kwa pamoja. Unagawanya namba kwa pamoja kutafuta KKS kwa kugawanya namba pamoja. Mfano umepewa 24 na 60. Nimekwambia kwamba utafute KKS. Namna ya kufanya unafanya namna hii. Unaziandika hivi alafu unaziwekea mistari hivi. Alafu naanza kugawanya. Hizi moja huwa tuanze nayo kwa sababu moja hiyo kawaida inajulikana kwamba inagawia zote. Tunaanza na mbili. Tunagawanya kwa mbili. 24 gawanya kwa mbili ni ngapi? Ni 12. 60 gawanya kwa mbili ni ngapi? Ni 30. Tunaendelea na mbili hapa. 12 ugawanye kwa mbili ni 6. 30 ugawanye kwa mbili ni ngapi? Ni 15. Tunakuja tunagawanya kwa mbili. Je, bado ipo namba ambayo inagawanya kwa mbili? Tunaendelea mpaka ziishe zote ambazo zinaweza zikagawia mbili. 6 ugawanye kwa mbili ni ngapi? 6 ugawanye kwa mbili unapata 3. 15 ugawanye kwa mbili haiwezekani. Yaani ukigawanya kwa mbili inabaki, inatakiwa isibaki. Kwa hiyo kama 15 ugawanya kwa mbili, kwa kuwa haiwezi kaigawia bila baki, tunaiteremsha jinsi ilivyo. Tunateremsha 15 jinsi ilivyo. Haya, tunakuja kwa tatu, kwa sababu namba ambazo zinagawia kwa mbili zimeisha. Kwa hiyo tunakuja kwa tatu. Tatu gawanya kwa tatu ni ngapi? Ni 1. 15 gawanya kwa tatu ni ngapi? Mara 5. Haya, moja. Tunaendelea kuangalia kama kuna namba ambayo inaigawia kwa tatu. Haipo. Hakuna namba ambayo inaweza ikagawia kwa tatu. Sasa ipo namba ambayo inaweza ikagawia kwa tatu? Haipo. Kwa hiyo tunakuja kwa nne. Kuna namba ambayo inaweza ikagawia kwa nne? Hapana. Kwa nne hapana. Tunakuja kwa tano. Tano ipo namba ambayo inaweza ikagawia kwa tano. Moja gawanya kwa tano haiwezi kugawia, kwa hiyo tunaiteremsha jinsi ilivyo. Tunakuja tano gawanya kwa tano ni Moja. Kwa hiyo zinakwisha namba ambazo zimegawia. Kwa hiyo tukimaliza hapo hii hatua ya kugawanya, tunaangalia mahali ambapo namba zote zimeweza kugawia. Zimeweza kugawia. Tunaanza na hapa, tuna check, tunaangalia. 28 imeweza kugawia mbili, ndio. 60 imeweza kugawia mbili, ndio. Kwa hiyo tunapiga tiki hapo. Tunakuja hapa. 12 imeweza kugawia mbili, ndio. 30 imeweza kugawia mbili, ndio. Tunaweka tiki kwa sababu zote zimeweza. Tunakuja hapa. Sita imeweza kugawia mbili, hapana. Ndio. Sita imeweza kugawia mbili, ndio imeweza. 15 imeweza kugawia mbili, hapana. 15 haikugawia mbili, ndio maana tulitemsha jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa tupige tiki. Tunakuja hapa. Je, tatu imeweza kugawia tatu? Ndio. 15 imeweza kugawia tatu? Ndio. Kwa hiyo zote hapa zimeweza, tunapiga tiki. Tunakuja hapa, moja imeweza kugawia tano? Hapana. Tano imeweza kugawia tano? Ndio. Kwa hiyo zote hazikuweza, hapa tupige tiki. Tunapaacha jinsi palivyo. Kwa tunaangalia mahali ambapo tumeweka tiki, tunanyopofua hapo hizo namba. Kwa hapo utachukua mbili mara mbili mara tatu. Kwa hiyo KKS ni sawa sana kuchukua mbili mara tatu mara I mean mara mbili mara tatu. Kwa hiyo KKS ipate kwa mbili mara mbili ambayo ni ngapi? Ni nne. Mara tatu ni 12. Kwa hiyo KKS ni 12. KKS cha 24 na 60 ni 12. Hilo ndo jibu. Na kuomba ufanye maswali yafuatayo, alafu tutaendelea na kipindi kinachohusiana na vigawe pamoja na KDS katika video ijayo. Na kuomba subscribe ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante.